Kumbi ni pango la kihistoria lililopo mkoa wa Kusini Unguja, wilaya ya Kusini, shehia ya Jambiani. Pango hili ni eneo linalomilikiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Idara ya Utalii na Mambo ya Kale. Pango hili lilikuwa na urefu wa mita 40 kutoka chini kwenda juu. Lakini kutokana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi, pango hili kwa sasa lina mita 9 tu. Inasemekana miaka 30,000 iliyopita mwanadamu aliishi katika pango la Kumbi. Watu kutoka nchi tofauti ulimwenguni walifika katika pango hili kwa ajili ya mapumziko na baadaye kuendelea na safari. Je, vipi liliweza kutambulika pango hili? Mzee Bandari ambaye ni msimamizi wa pango la Kumbi anaelezea historia ya pango la Kumbi.
Hili pango liko miaka kama 30,000 iliyokuwa imepita, na lilikuwa lina urefu wa mita 40 kutoka ardhini mpaka kufikia kwenye hilo jiwe la hapo juu. Lakini kwa bahati, kutokana na kwamba miaka inakwenda, imekuwa hili pango sasa hivi lilibakia kama mita 9 kwa kukisia. Walikuwa wanaishi watu zamani sana kwa muda huo. Watu hao walikuwa wametoka sehemu mbali mbali za ulimwenguni, sababu halikuanzishwa hili pango na watu wa Makunduchi au watu wa Jambiani. Hao walikuwa ni warithi tu, lakini kuna watu walikuja kutoka kama vile Persia, Jerumani huko na nchi nyingine nyingine. Na hawa watu waliokuja wakaligundua hili pango hasa walitokea upande wa Marekani kule, walikuwa wanatembelea tembelea sehemu za Afrika, lakini wakati huo ilikuwa wanatumia vifaa vya mabati. Hakukuwa na vifaa vya mabati, walikuwa wanatumia vifaa vya miti, majahazi ambao kwa wakati walikuwa wanaziita merikebu, alafu na kama hayo madau. Sasa wao walikuwa kule wanakutana, alafu wanapanga utaratibu wa kutembea kwenye sehemu za pwani pwani. Sasa wanachukua vyombo vile kama 7, 8, 10, wanakuja zao kufuata ardhi, kufuata bahari, usawa bahari. Lakini sasa ilikuwa vyombo vile wanatumia nguvu za upepo, hawakuwa wanatumia mafuta, ni upepo ndio walikuwa wanatumia. Sasa wakati upepo unapokuwa umewamalizikia, vyombo vile inabidi visimame na kupandishwa juu kabisa, wasubiri tena upepo mwingine uendelee ili waendelee na msafara wa safari zao. Kwa bahati sasa, wakati wanapokuwa wanafanya ule msafara, wanakuwa wamechukua virutubisho mbalimbali, yani vyakula, kama tunavyofanya sisi matembezi ya kawaida kwa watoto wetu. Wakawa wenyewe wanaita kama day out ile au day out au kama na majina mengine zamani wakisema kama vile picnic. Sasa vinapokuwa vile vyakula vimemalizikia, wale viongozi wakishafika nchi kavu zile wanawapangia utaratibu wa kutembea kwenye mapori, baadhi ya wale kidogo walikuwa wana makao. Sasa wale kazi yao inakuwa ni kuja humu maporini kutafuta matunda, na wengine kazi yao kuja kutafuta maji kwa ajili ya kuendelea na msafara wao. Sasa walivyoona pale wamekaa kwa muda mrefu kiasi kama wiki mbili zimeshapita, upepo haujatokezea, ndio ikatengeneza hiyo kamati ya kutafuta hivyo vifaa. Kwa bahati nzuri waliokuja kutafuta maji ndio waliofanikiwa kulikamata pango hili, na ilikuwa wametokea sehemu za juu kwa juu huko, alafu akaja usawa mpaka kuona tundu hili hapa tulikuwa tumekaa hapa. Hii hapa ndiyo point kubwa ya kuanza kugundua hili pango, kwa sababu walipokuja wakasimama huko juu, lilikuwa jua ni kali sana, ikawa kuna mwangaza. Hii sehemu tuliokuwa tumekaa yote ilikuwa imefurika maji, ilikuwa imefurika maji kwa sababu maji yalikuwa yamerotate sehemu hii hapa yote kabisa. Sasa wakarusha mawe kule juu, ndo akasikia ule mlio wa maji hapo tena, ndo akaona hapa kuna maji. Sasa wafanye njia gani ya kuweza kuyapatia, kwa sababu wakati kuna mita kama 42 kutoka juu. Sasa wakafanya utaratibu, wakachungulia, wakazunguka zunguka mpaka wakaja wakaupata usawa huu tuliokuwa tumeutumia sisi. Lakini ulikuwa majani yalikuwa yamekusanyika, yameziba nini. Sasa walipoingia watu hao wawili wakafika kwenye maji hapa, wakapiga maji yale, wakajaribu kuyatumia, wakaona maji ni mazuri sana, wakachukua maji kwenye vyombo vyao, alafu wakaenda kuwafuata wenzao. Baadaye wale wakaamua wote kuja huku, na wakaamua tena kuvunja msafara wao, ikabidi tena watu hao ndio wakaanza kubakia hapa. Walikuwa ni mchanganyiko wa jamii, Wengine walikuwa na watoto wadogo, wengine walikuwa na waume wao, wengine walikuwa wana marafiki zao tu. Kwa hiyo wakaishi hapa. Sasa watu hawa waliishi kwa muda wa miaka hiyo 30,000 ilikuwa imepita. Lakini watu hawa walipokuja kumalizika baadaye wakaja wakatokezea tena watu wa Kibantu wa Kikwetu hawa, wakaja tena wakawa wanalima mashamba humo, ikawa sasa hapa wanapatumia kwa ajili ya kuja wakiteka maji. Wao walipokuja hawa wazee wa kwetu sisi walikuwa bado hawajatambua kipi kilichokuwa kiliendelea nyuma. Wao waliona ni pango tu, na wao wanakuja wanateka maji. Lakini sasa ilipofika miaka 2005 Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikaanza kutengeneza utaratibu wa kutaka kutengeneza historia zetu za nchini kwetu. Ikawa tena tukaachana na zile tegemezi za kupata historia kutoka nchi za nje. Kwa hivyo wakatengeneza historia zao kwa ajili ya watoto wetu. Sasa ndio wakaleta wataalamu kutoka nchi nne: Canada, Marekani, Uingereza na hapa Tanzania kwenyewe. Kwa hiyo wakaja hapa wakapiga kambi kiasi kama miezi mitatu hivi mpaka 6. Ukawa kulikuwa kuna vyombo maalum vinafanya kazi humu ndani, wanafukua chini. Sasa hao ndio walioanza kupata urefu wa kile kina cha kwamba, kwa sababu walifukua mpaka chini wakakuta floor. Sasa walipokuta ile floor ndio wakakuta mchanganyiko wa mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yanatumika na binadamu. Sasa wakakuta mifupa mbalimbali, sehemu za wakakuta mataka mbalimbali, mavyungu vyungu, mavyungu vyungu, wakakuta kila kitu. Sasa hapo ndo wakaanza kuitengeneza historia. Wakajua kwamba hapa kuna binadamu wa kale alikuwa anakaa, kwa sababu alikuta eneo lile pale lilikuwa lina mchanganyiko wa mifupa ya wanadamu. Wakajua hapa palikuwa pana makaburi. Kama palikuwa pana makaburi, bila shaka kitakuwa hichi kilikuwa ni kijiji. Lakini wakaendelea, wakaja wakakuta sehemu nyingine, wakakuta baadhi ya mifupa ya wanyama mbalimbali. Wakajua hili lilikuwa ni jaa lao. Wakaja wakapikua zaidi, wakakuta sehemu ambayo ilikuwa kuna mavyungu, mabovu, majivu mbalimbali ya kupikia pikia na baadhi ya vifaa vingine vya matumizi ya jikoni. Wakajua hapa palikuwa ni jikoni. Kwa hiyo historia yao hapo ikaanza, wakajua moja kwa moja kwamba hawa walikuwa ni wanadamu, walikuwa wanaishi. Lakini sasa nini kujua kwamba wale watu waliishi muda gani, ndio wakaanza kufanya utaratibu wao sasa kutizama ile mifupa yao, yani kutumia vipimo vyao, mpaka ndio wakagundua ule muda ambao watu hao walikuwa wameishi hapa. Kwa hiyo hao walipokwisha kuipata hivi vitu hapa, ndio wakaenda wakatengeneza museum pale. Ile jengo lililoko pale tunaliona pale, kuna vifaa vyote vilivyokuwa vimepatikana hapa ambavyo vitakuwa ni exhibits kwa wale wageni ambao wanakuja hapa, kwa sababu watakuja kuuliza maswala, mlijuaje au vitu viko wapi? Kwa hivyo serikali imevikusanya pale. Hivi tukitoka hapa tutakwenda kuviona vile vitu ambavyo vilisababisha kujua kwamba hili lilikuwa ni pango. Na hawa watu idadi yao walikuwa hawapungui 1500 waliokuwa wanakaa hapa. Na hii sehemu tuliyokuwa tumekaa sisi, huu ulikuwa ni ukumbi. Hii sehemu imegawika sehemu tatu. Hii ni sehemu ya kwanza, na sehemu ya pili tutaikuta, na sehemu nyingine tutaikuta, na vile vile kama tutapenda kuna njia ya kutokea nje tunaweza tukaitumia kama itakuwa muda unaruhusu. Hauruhusu, tunaweza tukaendelea na msafara wetu. Lakini sasa katika ule utaratibu wao hapa ilikuwa hii ni sehemu hii ya hapa ilikuwa ni ukumbi, na hii ndio iliyozaa neno kumbi cave. Manake kumbi kwa huku kwetu ni ukumbi ambao tunaweza tukautumia kwa makazi ya nyumbani. Lakini kwa kuwa sasa hili limekuwa ni kubwa, kwa sababu alikuwa ni watu ambao wasiofika 1500, likaitwa kumbi sasa. Kwa hivyo hili kumbi ndio likaitwa kumbi, kwamba ni kumbi. Sasa hapa walikuwa wanakusanyika, wakishamaliza shughuli zao, wakisha wanakuja hapa wanakusanyika. Sasa sehemu nyingine tutakayoifuata inakuwa ni sehemu ambayo walikuwa wamegawana makazi. Walikuwa wamegawana wanawake sehemu nyingine na wanaume sehemu nyingine. Wanawake walikuwa wanakaa na watoto na wanaume walikuwa wanakaa na sehemu yao. Sasa na maji walikuwa ndio wanakata sehemu maalum, alafu wakagawa wakajenga hospitali, ikawa kuna hospitali humu ndani, kwa sehemu ilikuwa inatumika kama hospitali. Lakini vile vile hawa watu walikuwa wote ni waumini wa moja, wote walikuwa wanaumini aina moja. Kwa hivyo wakatengeneza sehemu ya msikiti ambayo nayo iko ndani yake, lakini haina kibla. Ilikuwa ni kama Kaaba vile walibahatika kwenda Maka, kulikuwa kuna jiwe tu wanalizunguruka, alafu wanatoa zile ibada zao, sababu wakati ilikuwa hakujatokezea mtaalamu wa kujua mashariki, magharibi, kusini au kaskazi. Kwa hiyo ikawa walikuwa wanazunguruka tu pale kwa kufanya ibada zao. Na wakati huo unasadikiwa kwamba ulikuwa ni enzi ya Mtume Musa. Na nini ilikuwa inatumika ilikuwa kitabu cha Taurati ndicho alichokuwa kinatumika. Na zilipatikana nyaraka nyingi ambazo zilisababisha kujua ni dini gani ilikuwa inatumika kwa wakati huo. Kwa hivyo vitu hivyo vyote wamevikusanya kule, vingine zaidi wamechukua kwenye makumbusho kubwa mjini, wanavyo wataalamu, wakienda kule wanaviona.
Hivi ni miongoni mwa vivutio vya utalii vilivyopo Zanzibar ambavyo vina historia kubwa katika nchi yetu. Mtazamaji wa Zinjibar TV, tutaendelea kukuletea historia tofauti za vivutio vya utalii vilivyopo Zanzibar. Endelea kufuatilia habari zetu mbalimbali. Usiache kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.